Nikiwa naye roho yangu itatulia. Sasa haki hizi zisipotimizwa, basi tarajia ugomvi, ama ikiwa hakumchagua yule aliyemuoa, pengine ni wazazi. Hatusemi kwamba mzazi hufai kumchagulia mwanao, ndiyo sawa, lakini na yeye aridhike. Mchagulie, lakini na yeye aridhike. Ikiwa umemlazimisha yeye hakuridhika, basi tarajia ugomvi. Kwa hivyo alhubbu hayatu, mapenzi ndiyo maisha. Wa man akhtaa fil hubbi faqad akhtaa hayata, na yeyote mwenye kukosea katika kupenda ama katika mapenzi, basi huyo atakuwa ameharibu maisha yake, hatakuwa na maisha mazuri. Sasa Uislamu umeweka hizi haki. Mume ana haki zake, lazima atekelezewe na mkewe, na yeye pia kuna haki ambazo lazima amtekelezee mkewe. Usichukulie tu ukasema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio wasimamizi. Pia na wewe ni kweli, wewe ni msimamizi, lakini na wewe una haki ambazo lazima umtekelezee mkeo, sio utake wewe tu utekelezewe. Sasa haki hizi hukuku zaujaini ziko sampuli tatu, ama zimegawanyika mara tatu. Ya mwanzo ni hukukun wajibatun lizaujati ala zawjiha, haki ambazo mume anafaa kumtekelezea mkewe, hiyo ni ya mwanzo. Ya pili ni hukukun wajibatun lizauji ala zaujati, haki ambazo mke ni lazima amtekelezee mumewe. Kisha ya tatu ni hukukun mushtarikatun bainahuma, haki ambazo ni lazima washirikiane, sio za mke, sio za mume, lazima washirikiane ndio waweze kuzitekeleza haki hizi. Tuangalie haki hii ya mwanzo ambayo ni haki ya mume, ni haki ya mke ambayo anafaa kufanyiwa na mumewe. Haki hii ambayo ni alwajibatu lizaujati ala zawjiha imegawanyika mara mbili. Ya mwanzo ni hukukun malia, haki ya kifedha, na ya pili ni hukukun ghairu malia, haki ambayo siyo ya kifedha. Ama haki hii ambayo ni malia, haki ya kifedha, nayo pia imegawanyika. Kwanza ni almahru, ni mahari. Mume lazima ayatekeleze ama ayatoe kumpatia mkewe. Si kwamba ikikosekana mahari ndoa haiswihi, la, itaswihi. Bora umekubali kutoa, hata usipotoa ndoa itaswihi. Lakini usipolipa baada ya ndoa, hapo ndipo kuna tatizo. Inabakia kuwa ni deni, inabakia kuwa ni deni, na usipolilipa hapa ulimwenguni kabla hujaondoka, basi utakwenda kulilipa deni hili kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati hakutokuwa na fedha, hakutokuwa na senti, lakini utalilipa hivyo hivyo. Utalilipa vipi? Utalilipa kwa kuchukuliwa mema yako ama thawabu zako zitakazotoshana kiwango na mahari ambayo umekubaliana na mkeo. Zichukuliwe thawabu zako apawe yeye, kisha baada ya hapo utajiangalia wewe, kitakachobakia kwako kitakupeleka peponi ama kitakupeleka motoni. Na itakapokuwa huna thawabu, wewe ni madhambi tu matupu, Zinachukuliwa dhambi zake yule bibi ambaye ulimdhulumu hukumlipa mahari yake, dhambi zake zitachukuliwa zitakazotoshana kiwango na kile kiwango mlichokubaliana katika mahari. Zichukuliwe dhambi zake upawe wewe, kisha baadaye utajiangalia. Kwa hivyo hii ni lazima mwanamume aweze kuitoa, na kama baba ama mtu mwingine yoyote wa karibu na huyu binti anayeolewa hafai kuchukua chochote katika mahari ila kwa ridhaa ya binti mwenyewe anayeolewa. Akikubali sawa, akisema hizi ni zangu, basi wewe vumilia tu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuolewa, sio wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kama zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kupawa. Fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hani'an maria. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wenyewe wenye kuolewa wataridhia nyinyi mchukue chochote katika ile mahari, sawa, chukueni mule kwa mapana na marefu, kwa sababu mwenye kuolewa ndiye anayestahiki kuchukua yale mahari na ameridhika, wewe uchukue. Kama hakuridhika, hufai kuchukua. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni hao wanawake kwa ruhusa ama kwa idhini za wazee wao ama watu wao. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, na muwapatie mahari yao kwa wema, kusiwe na usumbufu. Hii ni haki yao, lazima wapawe. Kwa hivyo usiwe msumbufu wewe katika kutoa, toa ni haki yao, kusiwe na mvutano wa aina yoyote, ni haki yao wapatie. Na Uislamu haukuweka kiwango maalumu cha mahari kwamba ni kiwango fulani hakifai kupungua wala hakifai kuzidi. Uislamu haukuweka. Kwa sababu gani? Watu wanatofautiana, kuna matajiri na katika huo utajiri pia wanatofautiana, na kuna wengine maskini na katika huo maskini pia wanatofautiana. Kwa hivyo hili liliachwa wazi. Sidna Umar alijaribu kufanya lakini ikashindikana. Kwa hivyo liko free, lakini bado Uislamu ukachukia mahari ya juu. Mahari ya juu Uislamu ukachukia, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akajalia kwamba mwanamke anapoolewa kwa mahari ya chini, basi hiyo ndoa huwa ina baraka, na pia ni ishara mwanamke mwenyewe kwamba ni mwanamke ambaye ni mwema. Yale mahari yakiwa ya chini ni alama mwanamke kwamba ni mwanamke mwema, na pia ndoa hiyo kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahari yakiwa ya juu, ishara kwamba hiyo ndoa haina baraka. Kisha mwanamke mwenyewe mwenye kuolewa si mwanamke mema, bali ni mwanamke mkorofi. Haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, si maneno yangu, kama ilivyonukuliwa baada ya khutba ya mwanzo kwamba Mwalimu Ali amesema. La, mimi sikusema kwamba nasema, mimi nimenukuu, nimesema Mwenyezi Mungu amesema, qala Allahu Ta'ala, na nikasema qala Rasul, lakini ikawa mimi ndio nimesema. Kwa hivyo mimi sijasema, mimi ninanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili pia amelisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio mimi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna a'dhama nikahi baraka, hakika katika ndoa ambayo ina baraka nyingi zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aisaruhu muuna, ni ile ndoa ambayo ina mahari ya chini, mahari mepesi. Hiyo itakuwa ni ndoa iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yumni almar'a khifatu mahriha, wema wa mwanamke ni mahari yake kuwa kidogo. Wa yusru nikahiha, Na ndoa yake ikawa nyepesi, sio ndoa ambayo itakuwa ina dhiki, ina zaazaa, ndoa ambayo ni nyepesi, ni ishara kwamba mwanamke mwenyewe mwenye kuolewa ni mwema. Wa husnu khuluqiha, na pia tabia zake yule mwanamke zikiwa ni nzuri, basi inaonyesha kwamba huyo mwanamke ni mzuri mwenye kuolewa. Akasema Mtume, washumuha, na ukorofi wa huyu mwanamke, ghilau mahariha, ni pale utakapoona mahari yake ni ya juu, mahari yake yakiwa ni ya gharama ya juu, basi ni ishara kwamba huyo mwanamke mwenye kuolewa ni mkorofi. Wa usru nikahiha, na utakapoona umeingia katika ndoa lakini ina misukosuko mingi, ishara hiyo kwamba huyo mwanamke ni mkorofi. Wasuu khuluqiha, na utakapoona mwanamke tabia zake si nzuri, basi pia hiyo ni ishara kwamba huyo mwanamke sio mwema, ni mwanamke ambaye ni mkorofi. Kwa hivyo haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo mwanamke mahari yako free kama tulivyosema, lakini ukiona mwanamke umemjaribu kumpelekea kosa na akataka mahari ya juu, fahamu kwamba hiyo ni ishara, alama kwamba huyo mwanamke sio mwema, ila ni mwanamke ambaye ni mkorofi. Hilo ni jambo la mwanzo. Jambo la pili katika haki ambazo mume anafaa kumfanyia mkewe ni annafaka, kumpa chakula, kumpa chakula na kumsimamia kwa mahitaji yake yote, ikiwamo chakula, mavazi, kama atakuwa mgonjwa matibabu yake, wewe huo utayasimamia. Hata kama yule mwanamke ni mwanamke tajiri mwenye uwezo wa kujisimamia, lakini kwa sababu umemuoa wewe ndiye bwana, lazima uyasimamie haya yote. Kwa nini? Na yeye ana uwezo. Kuna hikma. Hikma yake ni kwamba yule mwanamke utakapokuwa unamsimamia wewe kwa kila jambo, atahisi kwamba hapa huyu asingelifanya haya ila ana mapenzi na mimi. Sasa moyo wake utazidi kuwa na mahaba juu yako. Lakini ikiwa mwanamke yule chakula chake anakipata kwa dhiki, pengine mpaka ahangaike yeye mwenyewe ndiyo aweze kupata tonge lake na la watoto wake, hapo hakuna mahaba. Usitaraji utapata mapenzi kwa huyu mwanamke ikiwa atakuwa anajisimamia yeye kila kitu. Lakini kama utasimamia wewe mwenyewe, wewe subiri mapenzi ya hali ya juu, na atakuwa mwepesi kwa lolote utakalomwambia, yeye yuko tayari kutimiza. Kwa hivyo hili ni jukumu ambalo kila mume lazima alitekeleze kumfanyia mke wake. Na ikiwa atasimama yeye kulisimamia kwa sababu wewe huna kitu siku hiyo, mathalan pengine umekosa, basi jaribu na ujitahidi utake kurudisha kile ambacho yeye atakuwa amekitumia kwa ajili ya mahitaji ya pale nyumbani, kwa sababu hiyo ndiyo haki inavyotakikana. Sio kwa sababu mwanamke yeye ana uwezo, anajiweza, basi umwachie yeye kila kitu, renti ya nyumba alipe yeye, chakula alipe yeye, bili ya maji alipe yeye, bili ya stima alipe yeye, we mkuketi tu, mkukaa tu. Ndio pale ukaitwa mwanamume suruali, kwa sababu huna lolote wewe unalifanya ndani ya nyumba, kwa sababu yeye ndiye anayekusimamia. Sasa na Uislamu ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amesema, wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na baba ana haki na ni jukumu lake la kuwalisha watu wake nyumbani na kuwavisha watu wake nyumbani. Hakuna mtu mwingine ambaye atakusimamia jukumu hili ila ni jukumu lako. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna, wana wao haki juu yenu, na haki yao nini? Kuwalisha na kuwavisha. Na ikiwa mwanamume anao uwezo wa kulifanya hili lakini akawa ni bakhili, hataki ama anatoa, lakini mathalan mahitaji ya nyumbani ni shilingi 200, mathalan yeye anatoa shilingi 100. Uislamu umemruhusu mwanamke aweze kuchukua, kama atajua ile pesa wewe unaiweka wapi, basi anayo ruhusa ya kuchukua ili aongeze kipato cha chakula ama cha matumizi ya nyumbani. Ruhusa amepawa, atakuwa hana dhambi, atakuwa haibi hapo. Uislamu umemruhusu. Katika hadithi aliyopokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha, asema Nana Aisha kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Hindu bintu Utba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akashtakia ubakhili wa mumewe ambaye ni Abu Sufyan. Akamwambia Rasulullah, mume wangu nafasi anayo, uwezo anao, lakini ananinyima, ananibania bania, hanipi cha kunitosha mimi na watoto wangu. Sasa mimi kile ninachofanya, mimi huwa najua pale anapoweka akiba yake, huwa naenda nachukua, najalizia kutimiza mahitaji ya nyumbani. Ya Rasulullah, ninachokifanya ni makosa? Nafanya dhambi kufanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, khudhi min malihi bil ma'ruf, chukua katika mali yake hiyo, lakini chukua kwa uzuri, kwa wema, usichukue kwa israfu. Kwa sababu huyu hadithi, wacha nimtie adabu. Badala ya kuchukua 100 ambayo itatosheleza, wewe unachukua 1000 nzima, nyingine unaficha. Hilo hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hindu, khudhi min malihi bil ma'rufi ma yakfiki wa yakfi banihi, chukua katika mali yake kwa njia nzuri kile kitakachokutosha wewe kimatumizi, matumizi yako na matumizi ya watoto wako. Akamruhusu. Kwa hivyo mwanamke ana hii ruhusa, usimpige akikwambia mimi nimeona ilikuwa kuna kitu fulani kimepungua na akaona pesa mara fulani nikachukua, ukamwambia ni mwizi. La, si mwizi. Lau ungelikuwa umempa cha kumtosha ama kitachotosheleza, yeye asingefanya hilo. Kwa hivyo anayo haki hiyo, Uislamu umemruhusu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ana haki kwako, wewe umtimizie. Na katika haki ya tatu mume ambao anafaa kumfanyia mkewe ni asukna, ni kumpa mahala pa kuishi, makao. Aowe akijua kwamba mke wangu mimi nitampeleka mahala fulani kwenda kuishi ama kukaa. Usiowe ukiwa hujui wapi utampeleka mkeo, ama uowe alafu uende ukaishi kwa kina bibi, itakuwa wewe ndio umeolewa. Hata hiyo Kiswahili utasikia ameolewa, ameolewa anakaa kwa bibi. Itakuja hivyo, itakuwa kuna makosa. Kwa sababu gani? Kukuandaa makao, wapi utampeleka mke wako. Na hili ni jukumu lako wewe kama mume unayeoa, uandae mahala ambapo mke wako atakaa kulingana na uwezo wako na nafasi yako. Usiye ukaenda ukakodisha jiflati zima na hukumbe huna uwezo. Mpeleke mkeo mahala muishi kulingana na uwezo wako ulionao. Na wala mke hafai kumlazimisha mumewe kuchukua jambo ambalo liko fauka takati, liko nje ya uwezo wake, naye mke hapo atakuwa anafanya makosa. Tutakuja kuzungumzia mambo hayo baadaye. Kwa hivyo mume atamweka mke, na haya yote tuliyozungumza atayafanya kulingana na uwezo wake na nafasi yake aliyo nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia askinuhunna min haythu sakantum, waekeni, wapeni makao wanawake pale mahala ambapo nyinyi mumepaandaa mtakapokaa.
Ama tukiangalia katika hukukun ghairu maliya, haki ambazo sio za kifedha, ya mwanzo ni al-adlu baina zawjaini ama baina zawjati, ni kuwa mwadilifu, mwanamume awe mwadilifu kati ya hawa wake zake aliowaoa. Kama ana mke zaidi ya mmoja, afanye uadilifu. Kuna usawa, kuna wakati itakubidi ufanye usawa na kuna wakati inakubidi ufanye uadilifu. Kwa hivyo mahala pa uadilifu wewe fanya uadilifu, na mahala pa usawa wewe fanya usawa. Usichukue mahala pa uadilifu ukafanya usawa, na mahala pa uadilifu pa usawa wewe ukafanya uadilifu, utakuwa unakosea katika mavazi, katika chakula, katika kila kitu. Haya majukumu haya ambayo yote tumeyazungumza, basi uyatekeleze kwa uadilifu kama una mke zaidi ya mmoja. Jambo la pili ni husnu muasharatiha, ni kuwa na matangamano mazuri, kufungamana, mafungamano mazuri na mkeo, mkawa na maelewano mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao, fungamaneni nao kwa njia nzuri. Yani uwe mpole wewe kwake yeye, sio saa zote wewe uko juu kwa sababu unajidai kwamba wewe ndiye msimamizi wa nyumba. Hapana, kwa sababu ufahamu kwamba yeye ni dhaifu. Kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyotuambia, mwanamke ameumbwa kwa ubavu wa mwanamume, na hali ya ubavu ama umbile la ubavu ni umbile ambalo umbile lake ni la kujipinda, ule ubavu umejipinda. Mtume anasema fa in dhahabta tuqimahu kasarta, kama utatumia nguvu kutaka kunyosha ule ubavu basi utauvunja, kwa sababu huwezi kunyoka. Ukitumia nguvu utauvunja. Lakini akasema wa intarakta, na kama utauacha ule ubavu vile vile ulivyo, lam yazal a'waj, utakuwa bado uko vile vile, hauwezi kubadilika kama utauacha, na ukisema unaulazimisha utaukunja. Sasa inatakikana hikma na uadilifu na upole zaidi, ili ubavu huu usiwe utavunjika na usiwe utafanya nini, utapinda. Kwa hivyo hapo lazima kunatakikana uadilifu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia waashiruhunna bil ma'ruf. Bila kutumia hikma na upole, basi huwezi kuishi na mwanamke. Utawamaliza wanawake wote katika ulimwengu utakapokosa yani mafungamano mazuri na utulivu na upole, huwezi kukaa na mwanamke. Ndio pale utakuta baadhi ya wanaume wataoa kisha waje waache, wakwambie mimi siowi tena. Kama wanawake ni hawa, mimi siowi tena, nitakaa hivi hivi. Na mwanamume naye na mwanamke naye ataolewa, akija akiachika sema siolewi tena, basi nakaa hivi hivi. Yote haya yanatokamana na kule mwanzo tulivyozungumza. Hizi haki zitakapokosekana, ikawa kila mmoja aona uzito kumtimizia mwenzake haki zake, ama ndoa hii ilikuwa ni ya lazima, ama alikosea katika kupenda. Lakini utakuta mtu akwambia mimi siolewi kabisa, lakini nje anao wanaume anaotembea nao. Huyu mwingine hata kwambia mimi siowi, lakini nje anao wanawake ambao wanatembea nao. Sasa sio sema huolewi tena ama uowi, si ukae, mbona ushindwa kukaa? Kwa hivyo kunahitajika mafungamano mazuri. Na pia Mwenyezi Mungu akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wao wanawake wana haki zao kwenu nyinyi wanaume kama vile ambavyo nyinyi muna haki zenu kwa hawa wanawake, lakini bil ma'ruf, kwa njia ambayo ni nzuri.
Sababu mwanamke yuko hali hii ambayo tumeizungumza, ukimwacha anaendelea kuwa vile vile, na ukisema utamlazimisha kumnyosha, basi utamvunja. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yafrak mu'minun mu'mina, Muislamu mwanamume hafai kumchukia Muislamu mwanamke, ama mume hafai kumchukia mkewe. Kwa nini? Akasema Mtume, in kariha minha khuluqan, kama mwanamume atamchukia mwanamke kwa sababu ya tabia moja mbili, basi radhiya minha khuluqan akhar, ziko tabia nyingine ambazo yeye mume zamridhisha. Haiwezekani mwanamke akawa ana tabia mbaya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, haiwezekani. Na huwezi kumpata mwanamke pia ambaye ana tabia nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hilo pia haliwezekani. Sasa yule mwanamke ambaye utakuwa wewe umemchagua kwa mapenzi yako kwamba huyu ndio mimi nitaishi naye, zile tabia zake mbaya atakazokuwa nazo moja mbili tatu, akizifanya wewe tulia, chukia na uvumilie, kwa sababu kuna tabia nyingine ambazo wewe za kufurahisha, za kupendeza, za kuridhisha. Ridhika sasa kwa zile tabia ambazo zinakupendeza na kufurahisha, ridhika nazo. Hizi ambazo ni mbaya za kuudhi, jaribu kumnasihi. Hivyo ndivyo alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kwa dakika chache hizi, hebu tuangalie namna Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa akitangamana na wake zake. Na maneno haya anayazungumza na Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha anasema, kuntu aghtasilu ana wan nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi ina'in wahidin min aljanaba. Na Aisha asema mimi na Mtume sallallahu alayhi wa sallam tulikuwa tukioga chombo kimoja tukiwa na janaba. Angalia mambo kama haya, kuoga na mkeo tena mkiwa na janaba. Nani katika mimi na wewe ambaye aliwahi kulifanya? Ama hata kama hatukuwa na janaba, nani aliweza kulifanya kuoga tu na mkewe? Hakuna. Na kama upo, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hakuna. Lakini Aisha sema tulikuwa tukioga. Hilo pia ni jambo moja ambalo linaleta mapenzi na linazidisha mahaba, kuoga na mkeo. Pia Nana Aisha radhiallahu anha anasema, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu biyadihi, hakuna siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alienua mkono wake kupiga kitu kwa mkono wake, wala mraatan, wala hakuinua mkono kumpiga mwanamke, wala khadiman, wala hakuinua mkono kumpiga mtumishi. Sisi tumewakosa makofi wake zetu mara ngapi? Tangu tulikuwa tukiwapiga kwa sababu walikuwa hawajui kuhepa, mpaka siku hizi wamekuwa mahodari, wanajua kuhepa kabisa. Wewe ukiinua mkono tu ashainama, ushamkosa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo hakulifanya. Nana Aisha radhiallahu anha anasema, kuntu ashrabu wa ana haidhun, nilikuwa mimi nikinwa kinywaji nikiwa na hedhi. Fa unawiluhu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema nikinwa kile kinywaji ninachokunwa kisha nampatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume naye anachukua, fayadha'u fahu ala mawdhi'in fi, asema na Aisha, Mtume na yeye anachukua chombo kile anaweka pale mahala nilipoweka mdomo wangu kunwa, na yeye anaweka mdomo wake pale pale na anakunwa. Na anasema na Aisha wakati huo yuko wapi? Yuko katika hedhi. Sisi hataki hayuko katika hedhi, chombo hicho huwa ni kichafu mpaka kikaoshwe hicho, huwezi kukitumia tena hicho. Lakini Aisha sema alikuwa akichukua. Pia na Aisha sema nilikuwa nikila nyama ambayo ina mfupa, anakula mfupa ule wa nyama. Na Aisha sema akimaliza anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfupa ule ule, na Mtume anachukua na anakula na yeye. Twayafanya hayo mfupa ikiwa kwa maji glasi, hata huku ukaichukua pengine ukaizungusha tu pia hufanyi, utakuja kuchukua mfupa ambao amekula na wewe uchukue ule. Pia Nana Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema khairukum khairukum li ahli, yule mbora wenu kwenu nyinyi ni yule ambaye ni mbora wenu kwa wake zake ama kwa mke wake. Yule ambaye ni mbora kwa mke wake basi ndiye ambaye ni mbora kwenu nyinyi. Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Haya, nani katika sisi ambaye mke wake anaweza kutoa ushuhuda kwamba yeye ni bora? Lau tutaweka wanawake mmoja baada ya mmoja hapa, hakuna mwanamke ambaye atasema mimi mume wangu ni mzuri, ila pengine kama atasema anaogopa nikirudi nitakuwa sina mahala pa kukaa, wacha tu niseme kwamba ni mzuri. Kwa sababu gani? Hatuna mafungamano mazuri nao, hatuna upole wowote kwa wao, sio wazuri sisi, hatuna vitendo vizuri kwa wao. Na vitendo vizuri huanza tu katika maneno. Uzungumze tu maneno mazuri na mkeo, maneno ambayo yatamfurahisha, maneno ambayo yatampendeza, na yeye ajihisi kwamba niko na mume ambaye ananijali. Kwa sababu mwanamke ukishakumjali tayari wewe ushammaliza. Ule ukweli, ukishakumjali mwanamke wewe ushamalizana naye. Wewe tandika ulale, madhali umemridhisha na unamjali, una wakati na yeye basi. Lakini kwa sababu hatuna wakati, hatuwajali, ndio wake zetu nao wamekuwa wajeuri, wamekuwa wakorofi. Neno I love you ama nakupenda ni neno dogo, lakini lina athari kubwa sana katika wanandoa. Lina athari kubwa sana katika wanandoa ikiwa litatumika. Lakini lisipotumika, utakuta ndoa inayumba yumba tu saa zote. Ndio siku moja nakumbuka kuna lecturer mmoja alikwenda kutoa lecture, akawaambia wale wanaomsikiliza, akawaambia niwaulize kitu. Akasema tuulize. Akawaambia, kati yenu mara ya mwisho ni nani aliyemtamkia mke wake I love you? Mara ya mwisho kulitamka neno hili kwa mkeo ni lini? Lazima ujitetee. Mwingine anasema asubuhi mimi nilipotoka nilimwambia mke wangu I love you. Mwingine anasema jana usiku, mwingine anasema na wiki moja. Kila mmoja akajitetea. Lakini huyu lecturer alikuwa mjanja, akawaambia kila mmoja atoe simu yake. Kila mmoja kama hivi hapa, niwaambie kila mmoja atoe simu yake. Wakatoa simu. Akamwambia haya, andika neno I love you kwenye message. Kila mmoja akaandika. Akamwambia litume kwa mkeo neno hilo I love you. Wakalituma, kila mmoja akatuma neno I love you kwa mke wake. Kisha baadaye akawaambia haya, badilishaneni simu sasa. Kila mmoja achukue simu ya mwenzake. Wakafanya hivyo. Kila mmoja akachukua simu ya mwenzake. Haya, kusubiriwa majibu sasa. Mara titi message inaingia. Akasema haya, sema hiyo message inasemaje? Akasema message hii inasema siku zote ulikuwa wapi? Jawabu hilo latoka kwa mke, ameambiwa I love you. Yeye anasema siku zote ulikuwa wapi?
Haya, message nyingine ikaingia, ehe, inasemaje? Asema una wazimu, kwa sababu hajapata kulisikia. Sasa leo analisikia, una wazimu. Message nyingine inaingia, amuuliza, ehe, inasemaje hiyo? Asema umekosea namba. Maanake siku zote simu anayo na hamtumii. Sasa leo imekuja neno I love you, huyu bila shaka hii ilikuwa inaenda kwa mtu mwingine, lakini amekosea namba, imekuja huku. Mwingine message ilipoingia akauliza, akasema ukija utaniambia hii message ilikuwa inaenda kwa nani. Mwingine amwambia, imekuja message amwambia umechelewa jamvini, karamu ishaliwa. Umechelewa jamii, kuonesha kwamba yeye hata mimi sasa si mkeo tena. Kwa hivyo hizo ndizo hali, si zao tu, hata sisi lau na sisi tutataka kufanya hilo, pengine tunaweza kupata majibu ya kushtua zaidi ya haya. Kama tutataka kufanya, tutapata majibu mabaya ya tofauti zaidi ya haya. Kwa sababu gani? Hakuna mafungamano mazuri, hatuna mafungamano mazuri na maneno mazuri na wake zetu. Ndio na wao wamekuwa na maneno machafu, maneno yasiyostahiki. Tutakomea hapa kwa sababu ya wakati, na tanisame wakati umekwenda sana. Inshallah wiki inayokuja tutakuja kuzungumzia hizi haki ambazo zimebakia, tukijaliwa inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.